Ilitambua 4A9 kuliko Tanzania. 4A9 imeanza kusajiliwa Zambia kuliko Tanzania. Tanzania sheria ilikuwa bado haijapita, lakini Zambia ilitambulika na ikafanya maajabu makubwa katika masuala ya kansa ya utumbo na mambo mengine, na ikawa maarufu sana Zambia kabla ya Tanzania. Lakini wale walikuwa wa nini, wahubiri wa chuo kikuu, kwa lugha nyingine unaweza kuwaita hivyo, hao watu wa lecture chuo kikuu, badala ya kuuza kwa kiwango walichopangiwa wakawa wanauza chupa moja milioni 1 Zambia. Kwa hiyo wagonjwa wakakasirika, wakaniletea taarifa, kwa hiyo tukaifunga Zambia. Tukafungua Malawi, Mzuzu, ambao ilikuwa inaongozwa na mtu mmoja, Mungu amrahamu, alikuwa anaitwa Sheikh Adamu. Aliweza sehemu zote Blantyre, kote kule 4A9 ilikuwa maarufu sana. Na mimi niliamua kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kuwashukuru watu wale wanaoishi huko Mzuzu na kadhalika, na redio zilikuwa zinatangaza bure, sio kwa gharama yoyote hiyo, Zimbabwe na sehemu nyingi ambazo, lakini wale tuliowapa hawakuwa waaminifu. Hii ni sababu ya mimi T.R Msigwa kutowapa au kutowapa wengine, kwa sababu unampima mtu kwenye uvumilivu hayumo, kwenye uaminifu hayupo. Hili ni jambo la kwanza ambalo tumelipitia katika mwaka huu ambao Mungu akipenda muda si mrefu utakwenda 5, tutatoka 4, tutakwenda 5, tutakuwa tumeachana nao. Lakini lingine ni watu wanaoishi kwa kuamini na wao wana dawa, wamekuwa wakitumia hata hii 4A9 Africa Trust, wengine wanasema iko Magomeni, upande mwingine ofisi nyingine, wanajaribu kulitumia jina la Msigwa ili waendelee kuboresha ofisi zao na kuendelea kucomment vitu ambavyo havipo, ili watu wanaowafuata inbox wanaambia bwana, sisi tuna dawa nzuri zaidi kuliko ya Msigwa. Ni propaganda za kutaka kumtoa mtu kwa Msigwa kumpeleka upande wake ili waendelee nao, lakini pasipo kujua kuwa Msigwa paka kafika hapa amepita kwenye wakati gani, amejipanga vipi na kulihakikisha jina linakuwa imara. Sasa sikuona sababu ya kupambana na watu kwa sababu kopi ni kopi tu na original ni original tu. Sisi tutaendelea na msimamo wetu, lakini hii ni moja imetumika na wengine wanakuja kuzungumza na vijana wetu, wanaambia bwana, pata mgonjwa utakupa pasenti fulani, mpe namba. Vitu vya namna hii vimetokea sana katika mwaka huu ambao tunakwenda kuachana nao, na tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuachana nao ili tuende mwaka mwingine tukiwa salama. Na mimi naamini mnaonifuatilia mmejipanga vyema kupokea mwaka huo na kujipanga vyema kuanza mwaka mwingine kwa spidi nzuri zaidi kuliko spidi ambayo inaishia na 24. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni watu, baadhi ya watu katika swala hilo. Lakini swala lingine, comment. Watu wengi wana comment sana. Mtu anashauri, anauliza, anataka Msigwa aseme au ajibu kile anachokiandika, lile swali analoliuliza, Msigwa analizungumzaje, analijibuje, changamoto, vitu kama hivyo ambavyo Msigwa amekuwa na hatujibu, na wale tunaofanya nao kazi hawatujibu, ila watatizama, watasoma, watatuletea. Tutaangalia kwa kina, tutatizama tuna cha kuweza kujibu au hatuna cha kujibu, kwa sababu sio kila swali linajibiwa. Hapana, kuna swali unalijibu, kuna swali hatuwezi kulijibu. Lakini kitu ambacho tunachoona sisi kwetu ni muhimu, tuna kila sababu ya kuendelea kupanua wigo wa elimu ili watu waweze kufahamu kwa upana zaidi kitu gani tunafanya na tija ni ipi na tofauti ipi ya kitu fulani, tofauti ipi ya kitu fulani, ili aweze kujua anakwenda wapi na anapokwenda ni salama zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaendelea kupokea maswali na kusoma comment, tutaendelea kujibu, lakini tutajibu katika mfumo sio ule wa kuandika pale au kujibishana au kuelimishana. Hapana, sisi tunachokiona bado tunahitajika kutoa elimu ya kutosha na kuthibitisha tunachosema kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii, Ili watu wajifunze.